Mtaa. Kwa hiyo tumeona ni vizuri na yeye walau wasalimie. Waislamu najua tumeshawachelewesha na sio kawaida yetu katika shughuli kama hizi hufanya kwa muhtasari, lakini leo tuliona mashehe mbalimbali watabaruku kwa kusema kidogo kidogo, lakini ile furaha ikawavuta kidogo. Kwa hiyo tunaomba radhi mtusamehe, lakini naamini pia mmesikia hapa anatajwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA. Itakuwa dhambi kubwa kama ataondoka hapa akuwasalimia, na nyie mmesikia kabisa akitajwa kama mtu ambaye ni mheshimiwa amefika hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba wewe usimame kwa niaba ya baraza pia uwasalimie, walau kusalimia tu. Karibu tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Nasema.
Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii kuwa hapa siku ya leo, lakini pia kuwapongeza mahujaji wetu waliobahatika kufanya hija mwaka huu, lakini pia kama ambavyo tumepata mwaliko kwamba siku ya leo ni siku ambayo kiongozi wetu shehe wetu Sheikh Kabeke basi ameichagua kuweza angalau kutukusanya sisi hapa kutambua kwamba ni shughuli ambayo tunatambua kwamba leo ni mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo wote tumejumuishwa hapa na wale waliobahatika, na pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana mashehe wetu wanaotoka mikoa ya jirani. Ni jambo kwa kweli si la kawaida na ni mambo ambayo shehe wetu Sheikh Kabeke amekuwa akiyasisitiza katika kuendeleza Uislamu katika mkoa wa Mwanza. Kama mnavyojua, tuna uhafifu sana wa kidini katika mkoa wa Mwanza, na ni jambo ambalo tunajaribu kujumuika kwa pamoja ili kujenga taasisi iliyo imara na kuwakutanisha Waislamu wote kwa pamoja na kujenga nguvu moja ya Uislamu katika mkoa wetu. Sina mengi ya kusema, ila napenda kuwapongeza, lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba viongozi wale wa mkoa ambao wako hapa waweze kusimama na kuweza muweze kuwatambua. Tafadhalini viongozi wenzangu wa halmashauri ya mkoa, naomba msimame.
Viongozi wa BAKWATA mkoa
Viongozi wa BAKWATA mkoa, tafadhalini. Na kwa kawaida ningependa kila mmoja wenu atoe salamu. Katibu Twaa yuko wapi?
ametoka nje anashughulika huko.
Alhaji Nurdin, tafadhali basi ache hiyo basi.
Sawa. Na tuwe salam.
Viongozi wenzangu mnaojumuisha halmashauri ya mkoa, naomba angalau kila mmoja atoe salamu ili tuweze kukamilisha hili. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi na mwenzangu hapa Sharif Sabab Sheikh Mohamed Mkunyoki ndio alhaji wa mwaka jana, kwa hiyo bado tuna harufu harufu. Na baraza mkoa tuko na kiongozi wetu Sheikh Amrani, ni kiongozi mahiri. Kwa hiyo baraza letu liko katika mikono salama. Naomba mtuombee dua ili tufanye kazi ya baraza. Alhamdulillah.
Salu ala nabi.
Ndugu zangu Waislamu, hao ni baadhi tu ya viongozi wa halmashauri ya mkoa, na hao hawafiki nusu. Tuna viongozi wengi na tuko hapa kujaribu kutimiza majukumu kadri ambavyo tumekabidhiwa. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi baada ya kuwatambua viongozi wetu wa baraza mkoa, naomba sasa Tutie nia, tukae vizuri, tutie nia ili tuombe dua. Tutie nia ili tuombe dua. Kama nilivyosema, zawadi kubwa ya mahujaji huwa ni labda maji ya Zamzam, tende za ajwa. Lakini ukweli ni kwamba maji ya Zamzam kwa sasa, waliohiji nyuma huko walikuja lita 10, 15, 20, lakini ukija kipindi hichi lita mnapewa 5 ndizo mnazopewa. Kwa hiyo ni ngumu pia kutimia kwa kila aliyehudhuria hapa kuyapata maji ya Zamzam. Kwa mtatusamehe kwa mapungufu hayo, lakini washukuru sana na nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddidul Asri kwa kazi kubwa aliyoifanya mwaka huu. Toka ameingia madarakani, BAKWATA imeendelea kushika namba moja katika kuwapeleka mahujaji Maka. Kuna baadhi, sio zote, baadhi ya taasisi zimewapeleka mahujaji, zimewasimamia, lakini Alhaji Isa Bayaga atakuwa shahidi. Wapo mahujaji wameenda Maka lakini hawakufanya ziara. Wamekwenda Maka lakini hawakufanyishwa ziara. Wameambiwa kwamba wenyewe wakae hotelini, waende msikitini, ndio muhimu, ndio iliyothibiti, kuswali saa, kupata sala 100,000 kila sala, lakini kutufu, kwenda sai, kuswali khalfa makamu, basi hiyo inatosha. Ziara ni vitu ambavyo havikuthibiti, kupoteza muda. Na haya tunayasema katika siku zetu hizi, sio kama tunasema uongo, ni mambo yametokea. Na baadhi ya mahujaji wakiwafuata mahujaji wetu wa BAKWATA kuwataka na wao wawapeleke katika baadhi ya maeneo. Make mtu amefika Maka hakupelekwa Jabal Hira, Jabali Nuru, mlima unaoshikia Qur'ani, hakupelekwa Ghari Thauri, sehemu alipojificha Mtume, hakupelekwa Masjidi Mjini, sehemu iliposhuka Mtume alipokwenda kuwasilimisha majini, hakupelekwa Masjidi Shajara, hakupelekwa popote pale, hata Jabalu Rahma hakufikishwa. Anaambiwa bana, hija ni tofauti na vitu kama hivyo. Lakini mahujaji wengine ambao wamekwenda Maka na taasisi zingine, sio zote, taasisi zingine wamefika Madina, wameambiwa waende Raudha, waswali Raudha rakaa mbili, waswali kwenye msikiti wa Mtume na wakazuru Baqi, basi na waende Uhudi, basi inatosha. Maeneo mengine Quba, maeneo mengine Qiblataini, Masjid al-Jumaa, kwenda kuona musalla nabii wa tahajudi, kwenda kuona Ahlusufa, kwenda kuona Masjid al-Ghamama, kwenda kuona Saqifa Bani Saad, kote huko hakuna alopelekwa baadhi ya hizo taasisi. Kwa hiyo imesisitizwa hapa watu kwenda hija, na mimi nitumie nafasi hii kumuunga mkono haji mwenzangu, watu waende hija. Tena twende hija tukiwa na nguvu, lakini pia tupitie taasisi imara kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kinyume na hivyo, utakwenda hija kweli, lakini utakuja na wewe mjinga kama wajinga wengine, kama wale wengine ambao hawajaona chochote kwa mambo haya ya bid'a, kwa maharamu. Jamani, iwe haramu kwenda kuona mahali iliposhukia Qur'ani? Jamani, iwe haramu kwenda kuona nyumba alofikia Mtume? Jamani, iwe haramu, iwe haramu, kila kitu basi haramu. Ukiingia mle Baqi, Alhaji Nurudini anajua. Ukiuliza kaburi ya nani, haramu, bid'a, nenda haji, tariqi. Hakuna unachoambiwa mpaka uwe na mashehe wenye uweledi kama wa BAKWATA, ndio watakwambia hii kaburi ya Bi Fatma, hii kaburi ya Imamu al-Hasani, hii kaburi ya Atika shangazi yake na Mtume, hii kaburi ya Imam Maliki, hii kaburi ya Nafi'i, hii kaburi ya Sayyidina Uthman bin Affani, hii kaburi ya Halima Saadia, mpaka uwe na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa muda mchache kuwaombeni mahujaji mnaotarajia kwenda mwakani, na mimi naamini kwa sherehe hizi tunazofanya, Sheikh Abdul Warith sina wasiwasi, mwakani tutakuwa na mahujaji wengi. Semeni inshallah. Narudia tena, mwakani tutakuwa na mahujaji wengi. Semeni inshallah. Narudia tena, mwakani tutakuwa na mahujaji wengi. Semeni inshallah. Na inawezekana, semeni inshallah. Tutaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, semeni inshallah. Mwakani inawezekana yeye akashika bendera kutuongoza. Na hapa nilikuwa natolewa 10,000, Land Cruiser, Maprado. Mimi nilikuwa nimeinama sasa, Sheikh Isa Alhaji Isa anajua kama huyu mtu Maprado, Land Cruiser huwa analala nje. Ndio kaida yangu, wakati mwingine naweka live. Sasa utanisamehe mwenyekiti. Lakini tunataka mwakani tukuone na wewe kama alivyosema Haji Omar, inna safa wal marwata Min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unapita Safa na Marwa. Semeni inshallah. Ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Adam, uende Maka. Mnapiga fedha sana hapa Mwanza, mmekuja maredio mnatumia na kila kitu. Wekeni 10,000, milioni 20, mwende Maka. Wewe uende kwa sababu mpenzi wa Mtume, na sisi tukiwa Mina tunasoma maulidi, uende ukahudhurie, na wengine utaweza kuwataja. Sasa nimesema haya machache, naendelea kuwashukuru nyote mliohudhuria. Na kawaida yetu shughuli zetu za hapa huwa anatoa shukurani Sheikh Muhammad, basi nafasi yake itakuwepo, lakini sasa tutie nia, kila mtu atie nia, tuombe dua kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atakabalie mambo yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi kathira mustamira hamdan la yadhituhu adda wala yahsuruhu hadda ala ni'amihi aljasima wa ayatihi alazima wa hibatihi aljazila wa ainihi aljamila. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad باب الشفاعة العظمى وسيد أهل الأرض والسماء الذي تنحل بذكره عقدة النوائب وتصرف بوجاهته جميع المصائب، صلاة يندفع بها عن الأجسام والقلوب كل أمر مرهوب ويذهب بها الكروب من كل المكروب. اللهم إني قد مددت يد افتقاري بليلي ونهاري متوسلا بك إليك وطامعا فيك وفيما لديك وراغبا فيك وفيما عندك ووصفك ما علمت وهو العجز والضعف وظن فيك كما علمت ظن جميل بك ورغبة تامة فيك، وليس لي معول في شأني كله إلا عليك ولا طمع إلا فيك. وقد استقبلتني عاما جديدا تصرفني فيه أقادرك وتحركني فيه إرادتك وقدرتك الباهرة وحكمتك العظيمة. أظهرت في خلقك شؤون وهم بأمرها لا يعلمون، وأنا مما تضربني في أقدارك ويحكم علي اختيارك، وقد بلت أقفو الانتهاء إلا إليك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا الله يا الله يا الله. Tamka jina la Mungu. Ya Allah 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 ya Allah. Tamka jina la Mungu. Ya Allah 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 ya Allah. Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.